Tukisonga mbele, watu watatu akiwemo mama mmoja wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi baada ya washambulizi waliokuwa wamejihami kwa bunduki kuvamia nyumba ya chifu mmoja kaunti ya Wajir. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman, kisa hiki kimejiri licha ya serikali kutoa amri ya wakazi kutotoka nje.
Wakazi wa kaunti ya Wajir wamejawa na wasiwasi kufuatia shambulizi la jana usiku kwenye nyumba ya chifu moja kijiji cha Bula Jogoo. Washambulizi hao waliokuwa wamejihami kwa bunduki walianza kufyatua risasi kiholela na kupelekea mauaji ya watu watatu.
Sasa sisi tunaona hapa miujiza kubwa sana. Serikali inatuua sisi au ni nani anatuua sisi? Sisi tunashinda kujua hiyo.
Nikachungulia hivi kumulikia torch, nikaona jamaa anavaa uniform. Both of them they are wearing uniform. Yule mrefu akaanza kucock bunduki. Kucock bunduki, mimi nikalala chini.
Washambulizi hao pia baada ya kutekeleza uhalifu huo waliweza pia kuvamia chifu wa kata ya Hodhan, na baada ya askari wa ziada waliokuwa wakimchunga kufyatulia risasi wahalifu hao walitoroka. Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa kaunti ya Wajir Samuel Mukindia alisema hilo lilikuwa shambulizi la kuwalenga watu fulani. Viongozi wa kidini walikashifu kitendo hicho cha kinyama na kuwahimiza wakazi watoe ripoti kuhusiana na mtu yoyote wanayemshuku kuhusiana na uhalifu.
Haijungi watu wale watu iko na mashaitani ni walifu.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya viongozi wa eneo hili la kaskazini mwa nchi kuitaka serikali kuondoa agizo la wenyeji kutotoka nje hasa kwa msimu huu wa mwezi tukufu wa Ramadhan.
Ni shambulizi ambao limewaacha wenyeji na hofu hata baada ya serikali kutoa agizo la kutotoka nje kwa wenyeji wanaoishi katika eneo hili la kaskazini mwa nchi. Faisal Abdurrahman, KTN leo wikendi katika kaunti ya Wajir.